Hello, the Lucky Mum family. Guys, wacha tu ni smile tu. Itabidi tu nime smile. So, in case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. So guys, I'm so happy because our sister has been rescued. Anaitwa Rashida Mohammed. I think hii kesi imechukua 1 week. Na nataka kuambia tu Mungu ametenda. Mungu ametenda because huyu msichana bosi wake alikuwa anamstarve, kumpatia chakula ilikuwa shida, kumoverwork. Kama atapewa chakula ni yenye ilikuwa imeganda. So Sunday aliamka tu na kumchapa tu kama mtoto na kumtupa nje. So alikuwa amemtupa nje, nikamwambia asitoke kwa gate, akae tu hapo, msaada itampata pale. And that is exactly what happened. Mimi huwa nakujanga naitana ma agents if they are not cooperating. Alikuwa anaitisha msaada na hakuwa anapata. But tuseme tu ukweli. Mimi nikiambia agent nikimuitisha msaada akicooperate lazima niseme tu amecooperate. Like huyu madam anaitwa Christine, anaitwa Christine Imamic Consultants. So wakati nilimtafuta na nikamwambia msichana ametupwa nje, amepigwa, na nikapeana information, aku jam like sasa nimemwanika sana because ilibidi pia sasa na yeye aanze kung'ang'ana, na akaongea na hiyo ofisi ya Yasir Company Saudi Arabia. Wakamwambia asitoke pale, akae pale na ule bosi asimrudishe ofisi, amtafutie exit, amrudishe nyumbani, because walisema kama anamtesa asirudishe kwa ofisi, amrudishe nyumbani because miezi yao ya 3 months ilishaisha. So ni boss amshughulikie, amrudishe nyumbani. And that is exactly what happened. They told me I wait for 2 weeks. So ni 1 week imeisha na amekatiwa ticket. Unaona tumeongea na yeye akiwa kwa ndege. Na wewe ajisikia sukari we. Hey. So watu wa The Lucky Mum family, Mungu awabariki sana. By the way, our aim is to make this world a better place for everyone. So Rashida, hii vile vile alikuwa analia. Saizi anaweza kusmile. Mimi napenda tu nikiona mtu akismile na amesaidika. So ako kwa ndege ndani. Niliongea na yeye na video kwa akiwa kwa ndege nikasema wow, wacha nifurahie kidogo. So watu wa The Lucky Mum family, Mungu awabariki. Though kuna vikaragosi fulani mabrokers wa agent wenye mnapeanga wasichana agents wanawapea 10 10. Ukiona agent wako ameandika una jam, bado kitawaramba. Karibu nyumbani.